Na sisi kama kituo cha uwekezaji tunazunguka dunia nzima, tunatumia fedha za wananchi kwenda kutafuta mitaji, kutafuta uwekezaji kuja nchini kwetu. Huwa tunahamasisha, huwa tunasema sana, na naomba nisisitize hii, kama kuna mwekezaji yoyote ana tatizo eneo lolote, wewe diwani, mbunge, dedi, DC, RC, waziri, umegundua tatizo lolote, tufahamishe sisi kituo cha uwekezaji. Pia tufahamishe mamlaka husika inayohusika na lile jambo, ambayo ndio tunasema kwamba ni mamlaka sahihi, ni kama Kiswahili tafsiri sahihi, competent authority ya kuweza kudeal na masuala hayo. Yamejitokeza masuala karibuni hapa, unakuta mtu mkuu wa wilaya anakadiria kodi mbele ya vyombo vya habari yeye anavyoona inafaa, na matokeo yake hata kodi ambayo mamlaka ya kodi yenyewe haitambui. Unalazimisha mtu alipe kodi ndani ya siku 2, siku 3, siku 5 ambayo sheria ya kodi haisemi hivyo. Lakini pia na kutoa matamko mbalimbali, kufunga viwanda, kufunga uwekezaji. Hiyo sio spirit ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka sheria zifuatwe, na yeye kila siku anasisitiza kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria. Kila siku anasisitiza kwa mujibu wa sheria. Sheria inatungwa na bunge na chombo ambacho
Mkurugenzi, kutoka mwaka 2011 mpaka 2018 hamjawahi kulipa kodi, hamjalipa corporate tax, hamjawahi kulipa corporate tax, hamjawahi kukaa na hawa watu.
Tumelipa corporate tax tumelipa.
Ninyi watu wa chama cha ushirika hawajawahi kukaa na ninyi kwenye mkutano wowote wa annual general meeting unaosema kuna faida ama hasara. Wamewahi kukaa?
Hapana.
Wameshawahi kukaa na ninyi?
Hapana.
Maana yake kwa miaka 7 mmeikosesha serikali mapato. Jumla hizo pesa kwa calculation hizo, kwa calculation za mahesabu mliofanya mwaka huu ni shilingi milioni 239. Nazitaka. Moja, mbili, nazitaka. Mbili, Trevor,
Yes, sir.
you have been here since 2016 up to date.
2017.
2017 up to date.
So,
You actually paid, you paid almost $2 billion and 2 billion and 80 million or so.
so,
That payments you were making was actually to buying shares. But you do not want to confirm, you do not want to admit so that you can evade tax.
no.
And you did that, you wait. You did that in 2017. And it is claimed in your credentials, immigration credentials, that you've been here since 2018 May. The amount you paid for non-residents has 20%, which is supposed to be capital gain for the government. You never paid, amounting to 419 million. You're going to surrender your passports. Immigration officer, you wapi?
Niko hapa.
Wapi? Chukua passport zake huyu.
Sawa.
Chukua passport zake ya zamani na ya sasa. I need that amount of money paid. Nataka hiyo pesa ilipwe ndani ya siku 7. TRA, niletewe maelezo hayo.
The old one, the old one, the old one.
The old and the new one.
This one is here. You can see.
Zote.
Okay.
Hizo muandikishane nijue nani anazo hizo passport hizo.
Sawa sawa.
Mpaka watakapolipa pesa zote milioni 419.
Sawa sawa.
Milioni 439 wewe shauriana na huyu alikuja kama manager wa Tudli. Na ili ufikirie vizuri namna ya kulipa pesa zetu. OCD, huyu mtu mweke ndani. Huyu. Kamata weka ndani masaa 48.